Mateka watatu wa kiume waliokuwa wamechukuliwa na Hamas walirejeshwa Israel baada ya zaidi ya miezi 15 ya kushikiliwa. Kuachiliwa kwa mateka ni sehemu ya makubaliano tete ya sitisho la mapigano na Israel, ambapo pande zote zimekubali kuweka chini silaha wakati wa mabadilishano ya mateka na wafungwa. Miongoni mwa wale walioachiliwa na Hamas alikuwa ni Marekani mwenye uraia wa Israel pia, Sangui Dekel-Chen. Aliungana na mke wake ambaye alijificha na watoto wake wawili wa kike wakati wa mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka 2023 ambapo Hamas iliwachukua mateka watu 250. Mateka walioachiliwa huru waliwasili katika hospitali wakati waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alianza ziara ya Mashariki ya Kati.
My dear friend Marco. Hamas cannot continue as a military or government force.
Hamas haiwezi kuendelea kama jeshi au kitengo cha serikali.
And frankly, as long as it stands as a force that can govern or as a force that can administer or as a force that can threaten by use of violence, peace becomes impossible.
Kwa kweli, ili mradi inasimama kama jeshi ambalo linaweza kutawala au kama msimamizi au kama jeshi ambalo linaweza kuleta vitisho kwa matumizi ya ghasia, amani ni ngumu sana kupatikana.
They must be eliminated, must be eradicated.
Lazima watokomezwe, lazima wamalizwe.
Wakati mateka walipoziona familia zao na kupatiwa huduma za afya, wote Rubio na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu walizungumza kwa umoja dhidi ya ushawishi wa kikanda wa Iran.
Today, Secretary Rubio and I had a very productive discussion with our staffs on a number of issues.
Leo Waziri Rubio na mimi tulikuwa na majadiliano chanya sana na wafanyakazi wetu kuhusu masuala mbalimbali.
None of them are more important than Iran.
Hakuna hata moja ambalo lilikuwa muhimu zaidi kuliko Iran.
Israel and America stand shoulder to shoulder in countering the threat of Iran.
Israel na Marekani tunasimama bega kwa bega katika kukabiliana na vitisho vya Iran.
We agree that the Ayatollah have,
Tumekubaliana kuwa kina Ayatollah wasifanikiwe kuwa na silaha za nyuklia.
and we also agree that Iran's aggression in the back.
Pia tumekubaliana kuwa uchokozi wa Iran katika kanda lazima urudishwe nyuma.
Kama sehemu ya makubaliano, Israeli imewaachilia wafungwa 369 wa Palestina na wale waliokuwa wamezuiliwa huko Israel. 36 kati yao walikuwa wakitumikia kifungo cha maisha. Israeli inawaita watu hawa magaidi, Wapalestina wanawaita wapigania huru. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Donald Trump aliendelea na msukumo wa wiki iliyopita kwa Marekani kukamata udhibiti wa Gaza na kuiendeleza.
We're going to have it, and we're going to keep it, and we're going to make sure that there's going to be peace, and there's not going to be any problem, and nobody's going to question it.
Tutahakikisha kuna amani, hakutakuwa na tatizo lolote na hakuna ambaye atatuhoji. Sisi tutaiendesha vizuri sana.
And we're going to run it very properly, and eventually we'll have economic development on a very large scale, maybe the largest scale on that site.
Hatimaye kutakuwa na maendeleo ya uchumi kwa kiwango kikubwa sana, pengine kiwango kikubwa zaidi katika eneo hilo.
Mashambulizi ya jeshi la Israeli yameifanya Gaza kuwa tambarare tangu vita vyake na Hamas vilipoanza. Israeli inasema ilikuwa inalenga magaidi, Wapalestina wanasema mashambulizi ya kiholela. Trump anasema angependa kuona wahusika wa kikanda kama Misri na Jordan kuwachukua takriban Wapalestina milioni 2.3. Hili ni jambo hakuna serikali ambayo inaonekana inataka kufanya hivyo. Hubbah Abdi, VOA, Washington.